Mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda nchini CTI Dr. Charles Nyatai amesema hayo katika kongamano la wadau wa sekta za madini na nishati na kuongeza kuwa uwezo wa kujengwa kwa viwanda vya kuchakata madini yote yanayozalishwa hapa nchini upo, hali ambayo itayafanya madini hayo kuongezewa thamani zaidi.
Vizuri, nchi imejipanga vizuri, wadau mbalimbali wamejipanga vizuri kuanzisha kuendelea na kuongeza thamani ili kusudi hali iboreke zaidi kuliko ilivyokuwa. Viwanda vingi vilianza wakati wa uhuru, lakini hapo katikati nadhani pia tunaona hakukuwa na umakini wa kutosha, vingi vimekufa. Lakini kwa sasa hivi nadhani kumekuwa na mwamko mwingine ambao nadhani utasaidia kufufua ari.
Naye mkurugenzi wa huduma za wanachama TPSF Louis Akaro na kaimu mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Taifa cha Uwekezaji Clifford Tandari wamesema kupitia kongamano hilo wanategemea kubaini mengi yanayotakiwa kufanyika ili kuzifanya sekta za madini na nishati nchini zisaidie zaidi katika ukuaji wa uchumi.
Kwamba serikali na wanasiasa wetu waangalie sana swala zima la gharama ya uwekezaji, waangalie sana swala zima la nini hasa inapatikana kwenye madini. Kwenye madini sio zile pesa, zaidi zaidi ni zile ajira, pamoja na kwamba yale manunuzi mengi ya katika madini yafanyike nchini.
Kwamba iwe migodi ikichimbwa vijana wetu wapate. Umeona mfano, kwa mfano ule wa Geita wamesema asilimia 95 ya wafanyakazi walioko kwenye migodi mle ni Watanzania, na pia hata fursa za uongozi sasa zimekuwa zikienda kwa Watanzania.
Wasimamizi wakuu wa migodi ya Geita na ule Acacia wamesema licha ya migodi hiyo kulipa kodi kubwa serikalini kila mwaka, wamekuwa wakitumia fedha nyingi katika kuwekeza hasa katika rasilimali watu kwa wazawa ili waweze kulisaidia taifa kwa siku nyingi zijazo.
Now turning to the community skills development.
Sio tu kuisaidia jamii, sisi tumekuwa tukiwapa ujuzi wa hali ya juu wa kufanya kazi migodini. Mafunzo tunayoyatoa ya sekta madini ni ya hali ya juu sana duniani.
We have promoted Tanzanians recently into.
Tumekuwa tukiwapa Watanzania nafasi kubwa kubwa migodini na wamekuwa nguzo muhimu katika kuufanya mgodi wetu unakuwa kila siku, na tunakuwa na mahusiano mazuri na jamii zinazotuzunguka.
Kutoka katika kongamano hili la wadau wa sekta ya mafuta, nishati na gesi, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.